Mkoa wa Mara umejipanga kuadhimisha siku ya Mara, yaani Mara Day, huku wananchi wa vijiji 136 vinavyopakana na hifadhi ya bonde la mto Mara wakitarajiwa kupatiwa elimu ya uhifadhi wa mazingira na zaidi ya miti 8,000 ikipandwa kama sehemu ya kampeni ya kulinda uhai wa mto huo muhimu kwa binadamu na wanyamapori. Na huyu ni mkuu wa mkoa wa Mara, Kanali Evans Mtambi, akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuelekea kuanza kwa maadhimisho hayo.
Sasa ndugu wanahabari, maadhimisho haya ya mwaka huu ambayo ni ya 14 yatafanyika kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 15 Septemba 2025. Yatafanyika mkoani kwetu kama nilivyokwisha kusema, na katika mkoa wetu yatafanyika wilayani Butiama. Sehemu hasa yatakapofanyika ni kwenye uwanja wetu ule wa Mwenge ulioko Butiama mjini pale. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya Mara 2025 ni hifadhi Mara, hifadhi Mto Mara, linda uhai, yaani protect Mara River and preserve life. Ndugu wanahabari, shughuli zitakazofanyika katika maadhimisho ya mwaka huu katika maeneo hayo na mengineyo ni kama ifuatavyo. Kwanza, shughuli za uhifadhi wa mazingira ambapo zaidi ya miti 8,000 itapandwa katika maeneo mbalimbali yanayopakana na bonde la mto Mara. Pili, kutatolewa elimu na uhamasishaji kwa wananchi wa vijiji takriban 136 vinavyopakana na bonde la mto Mara ili kuhakikisha basi wanashiriki kikamilifu katika uhifadhi wa bonde la mto Mara. Aidha, kutafanyika usimikaji wa vigingi, yaani beacons 50 zinazobainisha mipaka ya bonde la mto Mara na kijiji cha Kirumi wilayani Butiama ili kuwawezesha wananchi kutambua mipaka yake na kuzuia shughuli za kibinadamu katika bonde la mto Mara na michezo mingine mbalimbali. Hivyo nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mara na mikoa jirani kujitokeza kwa wingi wakati wa kipindi hiki cha maadhimisho haya. Halikadhalika, katika uwanja ule wa Mwenge pale Butiama, kwa kipindi chote hiki cha maonesho haya patakuwa pia na nyama choma festivals zinaendelea pale. Sote tunaelewa nyama ya Mara ilivyo mzuri. Kwa hiyo niwakaribishe nanyi wanahabari mwende pale mkafaidia. Kama ukicheza ukakimbia, basi pata muda uende na wewe ukapate nyama choma pale. Ndugu waandishi wa habari, nawaalika wananchi wa mkoa wa Mara, mikoa jirani na wadau wote wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi kujitokeza kwa wingi kushiriki katika maadhimisho haya kwa lengo la kujifunza uhifadhi endelevu wa bonde la mto Mara. Sote tunafahamu kuwa mto Mara ni chanzo kikubwa cha maji katika ziwa Victoria, na bonde hili lina umuhimu mkubwa katika uchumi wa wananchi wa mkoa wa Mara na wananchi wanaoishi katika ukanda huu wa bonde la ziwa Victoria kwa ujumla. Naomba wananchi wote Hususan wakazi wa wilaya ya Butiama kuchangamkia fursa za kibiashara zitakazojitokeza kutokana na uwepo wa maadhimisho haya na wingi wa wageni ambao tunawatarajia watafika nchini kwetu kutoka katika nchi za Kenya na Uganda. Mgeni rasmi katika siku ya kilele natarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, yaani Kanali Evans Alfred Mtambi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana katika maadhimisho ya siku ya bonde la Mto Mara.
Hii ni Yegowasu TV, endelea kufuatilia habari zetu kupitia mitandao ya kijamii iwe ni Facebook.instagram na TikTok. Huko kote tunatambulika kwa jina la Yegowasu TV. Hakikisha ukiingia YouTube usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.